Leo hii wanayasema sana. Kwa akili ya kawaida kukataa kuwasoma manguli wa masala ya kiilmu, vijana leo hawa akina Imam Hussein na mfano wao wanashindwa kutofautisha kati ya jambo bida na amrun mukhtalafun fihi. Yani yeye kasoma tu, yani mukhtalafun fihi, bida na bida bida, hajui kwamba kwenye sheria vitu hivi viwili ni tofauti. Na ndiyo maana unawakuta wanaita itima bida kwa sababu hawajakaa, hawajawasoma mabingwa khitma. Hakuna mwanachuoni nguli aliyoita bida, hayupo. Khitma ni jambo mukhtalafun fihi, wana wachuoni wamepishana katika kutoa fatwa yake. Siku moja nilisema, niliwaambia kaangalieni katika kitabu Al-Mughni cha Al-Imamu Ibn Qudama Al-Hanbali. Manake Mansari asilimia kubwa wanaegemea kwa Imamu Ahmad bin Hanbali, Na huyu Ibn Qudama Al-Hanbali ni mwanachuoni wa madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbali. Inategemea chapa uliyokuwa nayo. Mimi nayo chapa yangu ina juzu 45. Mughni ya Ibn Qudama, nafuga pale nyumbani. Kaangalie Albidaya tu, anatajwa Al-Imamu Ibn Kathir, ndio mwanawachuoni, tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, kwamba ndio tafsiri nambari 1, tafsir bil ma'thur, ndio tafsiri nambari 1 watu wa Ahli Sunna wal Jamaa katika Albidaya wa Nihaya. Kamsome kuhusu hitima, kasome katika fatawa ya al-Imamu Ibn Taymiyyah al-Harrani, Jami'ul Masail. Bahati nzuri ninavyovitaja vyote nafuga nyumbani. Yule sema vinapatikana, njoo nyumbani kama huna, njoo nyumbani pale mimi nafuga ninavyo. Utatwalii. Wanachuoni wamekhtalifiana, sio bidaa, ni katika masailu khilafia na kanuni katika sheria. Logo imekaa mara nyingi huwa ninahitaji hapa katika sheria, kanuni iko wazi, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Tatizo liko wapi vijana wenzangu? Hakikataliwi, hakipingwi kitu ambacho wanawachuoni wametofautiana kuhusiana na hicho. Kinachopingwa kile ambacho wote ulama wamekubaliana hili halimo. Sasa unashindwa kujua hii ni katika masailu khilafia, hili ni katika masala mukhtalafun fihi. Basi siku hizi bwana umekuja mtindo huu wa bid'a bid'a, aini aini ndio nini? Hizi habari za kudharau wanawachuoni mpaka kuonesha hivyo, wanachuoni wakubwa wakasema luhumul ulamai masmumatun, falsafa kubwa, nyama za wanawachuoni zimejazwa sumu, ukila utakufa. Manake acha kuwasema vibaya. Nyie vijana ambao mmebahatika kukaa barazani, tuchukue mfano tu kwa Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa aka Mzee Doga, katika wanachuoni wakubwa kabisa katika taifa letu au bara letu la Afrika hili mashariki na kati. Lini uliwahi kumsikia shekhe anasomesha anawasema vibaya wanawachuoni wengine? Lini? Sie vidampa makonda wa elimu ndio ukikaa mwanachuoni yule, mwanachuoni yule, mwanachuoni, basi na yeye na uhuru yule tunamchukulia udhur, mananta yule ili alikwenda kombo, lakini twamchukulia udhur. We nani kwenye dini hii na katika ulimwengu wa ilmu mpaka wewe uwe na nafasi ya kumchukulia mwingine udhuru? Hili alikwenda kombo hili. Vijana siku hizi hata woga katika ilmu hawana. Alafu huyu namsikiliza sikimuelewi elewi, sijui uko upande gani. Shekhe, Haya yote ni kwa sababu hatuheshimu wanawachuoni. Barakatul ilmi fil ilmi wa sirrul ilmi fil ilmi. Baraka ya elimu ipo kwenye, imejificha ndani ya elimu yenyewe, na siri ya elimu imejificha ndani ya elimu yenyewe. Mule ndio kwenye baraka ya elimu na mule ndio kwenye siri ya elimu. Wama ya'lamuha illa dhawu ilmin. Barakatul ilmi fil ilmi wa sirrul ilmi fil ilmi wama ya'lamuha illa dhawu ilmin. Na hakuna anayeweza kuyagundua hayo isipokuwa wale walioruzukiwa ilmu ya kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Tathmini, hivi mimi kweli katika hao au mimi ndio nakwawa na kwenda huko? Wiki ya juzi tupo darasani na vijana wenzangu tunataadisha taadisha, niliwatajia maneno ya mwanachuoni mkubwa wa Kimasri amefariki hivi karibuni. Katika jumla ya maneno yake anasema, la yakunu lalimu aliman illa idha alima wa faqiha thalathata ashiyaa. Shekhe Ngumu, ukiyasikiliza yale maneno mwenyewe anazungumza with confidence, unajua kabisa mimi simo. Kama una insaf, hawezi yule anaitwa shekhe kuwa shekhe kweli isipokuwa akijua na akayafahamu kwa kina masala matatu, mengine yote achana, matatu tu. Huyo tutamwita sasa mwana wa chuoni. We mwalimu tu Gandhi, we mwalimu tu mpiga madufu, utakuita mwana wa chuoni. La kwanza bwana mkubwa alisema alhajja wa anwa. Kwanza aijue ibada ya hija na aina zake zote. Sehemu ya kwanza uijue ibada ya hija na aina zake zote na utaratibu wake na kila kitu. Hii inaitwa ifrad, hii inaitwa qiran, hii inaitwa tamatu, na aina zake ziko hivi hivi. Ukifanya hivi unakuwa hivi, ukifanya hivi sio unauliza ni hebu nipe masaa 3 4 5 6 7 8 9 10. Unaenda kutafuta vitabu unakunguta, unapitia na uelewi vile vile, unapiga simu. Sheikh, hapa umeelewaje? We sema hujui, unauliza umeelewaje? Umeelewaje wewe ndio nini? Sema mimi sijui, nisaidie. Wewe umeelewaje? Kwani wewe ushaniambia ulivyoelewa? Maana ile uliza ya kimjini mjini. Yaani mtu ajua wewe umeelewaje? Wewe mbona hujasema ulivyoelewa? Hilo la kwanza, alhajja wa anwaa. La yakunu alalimu aliman illa idha alima wa faqiha thalathata ashya. Alhajja wa anwaa. Pili akasema wanikaha wa bunuda, akaijua ndoa kisheria na vipengele vyake vyote. Vipi inakuwa ndoa, vipi ndoa inabomoka, vipi talaka inapatikana, vipi rejea inapatikana. Ndoa hii itaitwa batilun ama itaitwa fasid ama manake kuna aina tatu, kuna batil, kuna fasid na kuna sahihi. Ujue ikiwaje inakuwa batil, ikiwaje makorokoro hayo. Mwisho akafunga kazi. Wal miratha wa anwa, akaijua mirath, ilmu alfaraidh na doti zake, man yahjubu man wa man yahjubu man wa man yamna'u man, ukazijua hizo hajbu hirman, hajbu nuqsan, huyu akiwepo inakuwa hivi, unajua masala yote. Tujiulize, mimi na wewe tumo tumekuwa mahodari wa kutukana wanawavyoni, mimi na wewe tumo umo. Mtu atasema kama umo wewe tu, mimi nimo. Uwe subutu. Alhamdulillah, viburi tu. Ndio maana unakuta mtu kasoma dini, ukimuona kama hana ilmu, kama mbeba zege mmoja tu wa kawaida. Shekhe, ilmu ni nuru shekhe, ilmu ni sumaku shekhe.
Ukiwa na ilmu kweli shekhi, popote unapofika, natoa mfano mbaya. Wacha nitoe mfano. Ni kama kinyesi. Ikidondoka ndani dakika 3 haichukui inzi, unaona. Oya, oya, oya. Ndio mwenye ilmu. Wewe unayo. Sasa tena unajifanyia wewe mwandikishaji sensa. Huyu na huyu nani zaidi? Wewe kazi ya sensa akakupa nani? Yule na yule, yule, yule ajita, yule kule zaidi, yule zaidi. Kazi hii kakupa nani? Haya, una vigezo gani? Mwalimu wangu, mzee wangu Sheikh Suleimani Imrani Kilemile, ghafara Allahu lahu wa nawwara qabra, aliwahi kusema asiyejua hawezi kumjua anayejua. Asiyejua hawezi kumjua. Wewe hujui, unamjuaje anayejua? Kwa vigezo vipi? Matimbwa sio kuuza vitanda hivi. Wewe utajua kitanda hiki nauza, hiki siuzi, hiki nauza 7,000 hivi. Kama hujui kitanda cha kuuza 10,000 mwenyewe utaenda kununua 30,000. Vyuma chakavu. Lazima tusome wanaochuoni. Lazima tuwasikilize wanawachuoni. Lazima tuwapitie wanawachuoni, kana kwamba kile ndiyo kioo chetu. Wal alimu mir'atul mujtama, mwanachuoni ndiyo kioo cha jamii. Lazima tuwasome wale, manake ndio unakwenda kujitazama. Mimi je, sasa hivi kidogo nimesogea na asilimia, manake kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, Kila mmoja anajijua mwenyewe. Unasema sasa hivi kidogo nimesogea kwenye dini na asilimia 15. Inawezekana jamii na kuona wewe una asilimia 80, kumbe kwa Mungu una asilimia 4 tu. Shekhe, mfumo aliofundisha Bwana Mtume Muhammad kwenye dini, kuna watu kila kukicha wanafanya sana ibada na wanapata dhambi nyingi kulikoni thawabu wanazopata. Kuna watu wanafanya ibada nyingi lakini dhambi wanazopata ni nyingi kulikoni thawabu kwa ibada wanazozifanya. Likatharati ma yufsiduha, kwa sababu wana vyombo vingi vinavyokwenda kupuna ibada zao. Yaani ona vitu vingi vinapuna ile ibada. Si lugha ya kupuna wanaijua vijana, wazee lazima watajua, si wamecheza sago wanajua ile kupuna. Vijana siku hizi kupuna wanajua. Wewe hodari wa Jumatatu na Alhamisi, uiache Ashura wala Arafa, uziache ayyamul bidhi, sio nini makorokoro, swala tano ndio usiseme, masunna kablia na baadia, sunna taludhu, tahiyatul masjid, makorokoro yote walillahi alhamdu unayo, lakini ni bingwa wa utesi, hodari wa kuteta. Jua ibada zako unawafanyia wenzio. Jua kabisa kwamba hizi ninazozifanya mema yote nawafanyia watu, siku ya kiyama wanachukua, mimi nakuja kung'ang'aa sharubu. Fitna, tuseme taratibu, hodari wa wake za watu. Manake mwingine shekhe anampenda mkewe, Mungu atunusuru, kuliko Mtume Muhammad, yani ndiyo roho yake. Alafu unamchukulia mkewe, ujue akisikia anaweza kufa huyu kama sio kukuua. Alafu siku ya kiyama ndo Mungu ya umatubula sarairi anaamua kufichua. Eh bana, huyu huyu huyu, alafu ile huyu huyu anakuja mbele. Hao wote hao walitwanga hao bila kikomo. Unawasamehe? Hapa tumepoa kidogo eh? Panatuhusu wengi hapa kwenye wake za watu hapa panatuhusu wengi hapa. Mwanangu Gandi, mimi nipo kazini, umeme ushaharibika, nishampigia simu Gandi na nyumbani kule, kila wakiwasha socket breaker inashuka karankanganda. Haya nakwenda shehe, kumbe akifika anatengeneza socket breaker, anatengeneza na mengine. Huku kuna rafiki yangu huku, mwana tuchezi mwenzangu, kija kuuza mkaa namuongezea na nyongeza. Sasa mkaa nao unaniongeza jamani? Kiupa. Mkaa unaniongeza. Mwingine tena ndio huku shehe anakuja kutia dua, sema wewe inabidi uoshwe. Na kuoshwa kwake patikane shuka moja tu, mke wa mtu tena. Shuka hii anazingiza unatia maji.
Hakuna udugu kati ya mbuzi na majani. Udugu huo haupo. Nguo moja tu anamwagia. Wallaili idha saja. Innama ile inagandia ile. Inafika wakati unachanganyikiwa, innama amruhu wa lam yakul lahu kufuwan. Unachanganyia humo humo. Atoki mtu shekhe. Unaweza ukaona wafanya ibada nyingi. Subhanallah. Siku moja niliwahi kusema kutenda ibada watu wanadhani ni shughuli kubwa sana, kumbe sio jambo gumu kutenda ibada. Shughuli ngumu kuilinda ibada yako. Hii ndio shughuli pevu. Kuswali sio tatizo, kufunga sio tatizo, kutoa sadaka sio tatizo. Unatoa tu 2000 5000. Je, utailinda sadaka yako? Utaweza kuilinda swala yako? Utaweza kuilinda saumu yako? Utaweza kuulinda wema wako kwa wazazi wako wawili? Manake ni hodari wa kuwatendea wema wazazi wako. Lakini wema huu katika jumla ya ibada, ukiondoa sala tano zenye thawabu nyingi kweli kweli, ni thawabu za kuwatendea mema wazazi wawili. Yani ni katika ibada ina thawabu nyingi haisemeki. Lakini mithawabu hii unayoivuna hii kwa kuwatendea wazazi wako wema, na pengine wamekufa, kila wakati wawakumbuka na kuwaombea, hii ibada hii una uwezo wa kuitunza? Hapo ndio kwenye shughuli pevu hapo brother. Tushaswali kama hivi, tumemaliza, tumekaa tumesikiliza mawaidha, Mungu atututikie thawabu kwa hili. Sasa tutoke hapa tukalinde haya thawabu hizi za Ijumaa. Manake Mtume kasemaje? Aljumuatu ila aljumua. Umeona hiyo eh? Swala ya Ijumaa ile iliyopita ile mpaka Ijumaa ya leo. Basi hii Ijumaa ya leo hii ndio dasta, kafara ya kufuta yote yaliyojiri kutoka baada ya swala ile mpaka kufika leo. Hii swala leo inafuta kila kitu, inapangusa burdoza. Tukisha swali tumemaliza kama hivi leo, tukikutana tena Ijumaa ijayo nayo inakuja kufanyaje? Kupangusa hii. Mtume alisema hata Ramadhanu ila Ramadhani. Tumemaliza Ramadhani ile juzi, tumeingia kwenye nyingine. Sasa Ramadhani ya juzi ile imepangusa makorokoro yote ya katikati kutoka Ramadhani ile. Kwa hapa katikati hapa kujionea vijana tunatumia thawabu zetu. Tunatumia. Ikifika Ramadhani ijayo hapa kuna vitu vibakia bakia hapa, magugu magugu, visiki visiki hapa Ijumaa mpaka Ijumaa. Ikija Ramadhani tena inakomba tena, akibaki kitu. Sawa, tunaweza kulinda. Maanake mithawabu, yani kama unaisoma vizuri dini, unaona mbona kama hakuna uchochoro wa kwenda motoni, si Waislamu. Yani kwa namna Mungu alivyoweka weka hivi. Yule mwana yuko wapi nimtolee mfano? Basi aliniuliza mimi, hivi shehe, ikiwa kuipata Lailatul Qadri moja, ibada ya siku ile ukiifanya, thawabu zake zinapiku ibada za miaka 84, khairun min alfi shahr. Alafu hii Arafa hii ukiifunga vizuri miaka miwili dhambi zinaondoka. Ramadhani ukichanganya na sita, mwaka mzima. Hivi kuna sababu tena kila siku kufanya kuhangaika na kufanya ibada? Si tunangoja hii tu. Kafanya hesabu naye huyo. Arafa miaka miwili. Wewe bado mimi unanisumbua alasiri, Allahu akbar, Sheikh Maisara naenda, magharibi naenda. Hii miaka miwili tena mimi sinatumia thawabu tu nyumbani. Aliuliza kijana mmoja hapa.